Kwa mwananchi.
Wakazi wa eneo la Chira, wadi ya Garsen Magharibi, kaunti ya Tana River, wameitaka serikali ya kaunti hiyo kujenga zahanati katika eneo hilo ili kuwarahisishia kupata huduma za matibabu. Mohamed Bare, mmoja wa wakazi hao, amesema wakazi wa eneo hilo hulazimika kutembea takriban kilomita 9 hadi Garsen ili kutafuta huduma za matibabu. Hivyo basi itakuwa vyema iwapo serikali itawajengea zahanati. Ameongeza kuwa hali mbaya ya barabara za eneo hilo pia imechangia ugumu wa upatikanaji wa huduma za matibabu haswa nyakati za mvua, kwani kila wakati kunaponyesha barabara hizo hazipitiki. Wakazi hao wameeleza kuwa ukosefu wa kituo cha afya katika eneo hilo umechangia pakubwa wanawake wengi kupoteza maisha wakati wa kujifungua.
Ngumu mtu atoke raia Bilisa kufikia Garseni kilomita 9 aende apate afya, na ile hali county government iko hapa, mambo na devolution ikakuja kwamba health iko under county. So tunaomba county government popote mulipo, department ya health, Mheshimiwa Meja Godhana, tunakuomba eneo la Bilisa, eneo la Chira, kama tunaweza pata dispensary, utuwekee dispensary hospitali. Mama akitaka kujifungua, mvua ikitokea, hii barabara yetu haipitiki.
Hakuna hospitali, mama ya msitu kila mara sisi kuna shida. Tena wakati unakuja mafuriko ya maji, hakuna njiani, sisi ana njiani. Sasa mtu yote, mtu nyingi sana unafariki ajili ya msitu kuzaa kina mama, sababu kama unakuja mvua hakuna gari, hakuna njia mzuri anapitia gari. Sasa sisi unataka daktari na hospitali.
Kina mama wakati ya kuzaa anapata shida kubwa sana, sababu mara nyingine mama anaweza saa ikipeleka hospitali anamwambia regesha mama, peleka regesha nyumbani, kwani hajaleta hospitali? Sasa barabara ni mbaya, haiwezi fikisha mara nyingine mama haiwezi upeleke hospitali. Sasa tuko na shida mingi sana na hatujui kama tuko na kaunti ya Tana River, sijui tuko na kaunti ingine.
Serikali ya kaunti ya Machakos imetangaza kujiondoa kwenye mfumo wa awali wa ukusanyaji na usimamizi wa mapato na kukumbatia mfumo wa